Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Tuko mbele yako asubuhi tena, asubuhi mpya, tukisema ni asante kwa yote umetujalia. Usiku mzima umetukinga na hatari zote na umetuamsha. Hata wale Mwenyezi Mungu ambao umewaita kutoka dunia hii, tunakuomba uwape pumziko la amani. Tunakukabidhi shughuli zetu za leo, uwe pamoja na sisi, tembea na sisi, na yale yote ambayo tunapanga kuyafanya utusaidie tuweze kuyatekeleza hayo yote kwa ajili ya utukufu wako. Tunakukabidhi wagonjwa na wale wote ambao wana mahitaji mbalimbali, uweze kusikia maombi yetu, na tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa Mkristu, karibu kwa tafakari yetu ya leo, Jumatano, wiki ya 4 ya Pasaka. Na tunaanza kwa kusoma Yohana 12 mstari wa 44 hadi 50, na ninasoma. Kisha Yesu akasema kwa sauti kubwa, mtu anayeniamini haniamini mimi tu, ila namwamini pia yule aliyenituma. Anayeniona mimi anamuona pia yule aliyenituma. Mimi ni mwanga, nami nimekuja ulimwenguni ili wote wanaoniamini wasibaki gizani. Anayesikia maneno yangu lakini hayashiki, mimi sitamhukumu, maana sikuja kumhukumu ulimwengu bali kuuokoa. Asiyeshika maneno yangu anaye wa kumhukumu. Neno lile nililosema ni hakimu wake siku ya mwisho. Mimi sikunena kwa mamlaka yangu mwenyewe, ila Baba aliyenituma ndiye aliyeniamuru niseme nini na niongee nini. Nami najua kuwa amri yake huleta uhai wa milele. Basi mimi nasema tu yale Baba aliyoniagiza niyaseme. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Mkristo mpendwa, tunaendelea kusoma somo la kwanza kuhusu Matendo ya Mitume. Na tumeona sasa watu wawili wanaanza kuonekana katika mahali tumefika. Nao ni Barnabas na Sauli. Na tunaona sasa wameanza kufanya kazi pamoja. Na hata leo wameongezea mwingine jina lake Marko. Na tunaona kazi nzuri wanaoifanya. Wametoka Jerusalem, wameenda Antiokia. Na hata jana tulisikia kwamba Wakristo waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza huko Antiokia. Na tukajiuliza, mimi kama Mkristo ni nini ambacho kinanifanya nionekane mimi ni Mkristo? Tukasema ni mambo ya upendo, mambo ya kuvumiliana, mambo ya kusameheana, mambo ya kutendeana mema kati yetu. Hayo ni mambo tu machache kuonyeshana kwamba wewe na mimi ni Wakristo. Na kuwa Mkristo tunapata upinzani mkubwa, kama vile hata hawa mitume wafuasi wa Yesu waliokutana nayo walipokuwa wanahubiri. Lakini cha msingi ni kwamba Kristo aliwaahidi na anatuahidi, nitakuwa na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Kumaanisha kwamba tusiogope kutenda matendo mazuri, matendo ya haki, matendo ya upendo, matendo ya kuvumiliana. Tutapata nguvu ya Roho Mtakatifu tukisimama imara kama Wakristo. Tumepakwa mafuta, tumeitwa, tumetumwa kama mitume Barnabas na Sauli. Twende tukahubiri Injili bila uoga, kwa sababu Kristo atatukinga na atatutumia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa akituongoza. Na neno la Mungu, hasa Injili ambayo tumesoma leo wakati huu, Na hata kwanza kabla tujaenda katika Injili, kuna mambo mawili ambayo leo somo la kwanza linaweka mkazo, nalo ni kufunga na kusali. Mambo haya mawili, fasting and praying, for any Christian to survive, for any Christian to kupitia magumu na uvumilivu, anahitaji kusali na kufunga. Kusali ni kuwa karibu sana na Mungu, kusali ni kuongea na Mungu, kusali ni kuwa na dialogue na Mungu. Kufunga ni kujinyima vitu nyingi kwa sababu ya Mungu. Kujinyima anasa, kujinyima hata chakula, kujinyima hata na starehe, kwa ukiwa na aim moja kwamba unataka Mungu, kujitoa kwa Mungu zaidi na zaidi. Na ndio sababu ilifanya mitume na watu wa Kristo wa kwanza kuweza kufaulu katika mambo yao. Waliweza kusali zaidi na waliweza kufunga. So for me, unakuomba Mkristo mpendwa, mahali popote upo, sio tu tungoje wakati wa Pasaka au wakati wa Kwaresima ili tufunge au tusali. La, hata wakati wa kawaida unapofunga mara moja kwa wiki au kulingana vile unavyoweza, Mwenyezi Mungu atakubariki kufunga na kusali. Basi Injili ya leo nayo na ina mambo kadhaa. Na mambo ambayo tunaona katika Injili ya leo ni kwamba Yesu hakuja mwenyewe, hakujileta duniani. Yesu alitumwa na Mungu. Na amesema yeye mwenyewe hakuja kuhukumu ulimwengu, lakini kuokoa ulimwengu. He did not come to condemn, but to save the world. Na kama yeye ametumwa na Mungu, kazi yetu ni kumsikiliza na kutenda yale ambayo anatuambia tufanye, kwa sababu yeye ni kama ambassador. Yeye ametumwa, na kama ambassador hana maneno yake mwenyewe, ni maneno ya yule aliyemtuma. Na ndio Yesu anawaambia watu, mimi nimekuja hapa na yale ambayo ninasema sio yangu, ni maneno ya Mungu aliyenituma mimi hapa duniani. Na nasema nyinyi ambao nimetumwa kwenyu mnapaswa kukubali, kusadiki yale ambayo ninawaambia, kwa sababu ni maneno ambayo ni ya haki, ni maneno ambayo ni ya Mungu. Na nasema wale ambao hawatakubali yale ambayo yeye amekuja kusema, yeye hata wahukumu. Kuna yule ambaye atawahukumu na ambaye ni Mungu ambaye amemtuma. Na kwa hivyo yeye anasema mimi niko hapa kuhubiri neno la Mungu, msikie msisikie, lakini ni maneno ambayo ni ya Mungu. Na ndio Yesu anazidi kusema kwamba kama yeye ni ametumwa na Mungu, sisi tuko hapo kumsikiliza maneno yake, yale yote ambayo yameandikwa kwenye kitabu, kwenye Injili zote ni maneno ya Yesu ambayo alikuwa ametoka kwa Mungu. Na sisi ni kusadiki na kukubali, kwa sababu Kristo anasema amekuja hapa duniani na amesema vizuri kwamba mimi ni mwanga, nami nimekuja ulimwenguni ili wote wanaoniamini wasibaki gizani. Na tumekuwa tukiangalia mwanga huu wa Pasaka kwamba Kristo yeye ni mwanga, yeye ni nuru, na amekuja kutuondoa gizani. Na yule ambaye anataka kubaki gizani, basi ni yake, ni yeye ni mwenyewe ameamua kubaki gizani. Kristo amekuja amesema yeye ni mwanga, I am the light of the world. Na kama mwanga ulimwengu anataka na sisi tutoke gizani. Yule ambaye anataka kubaki gizani atabaki, na sio Yesu kuhukumu. Yeye mwenyewe mwanadamu atajihukumu. Na ndio basi ndugu zangu wapendwa wa Kristo, sisi Kristo amekuja tuweze kukubali yale maneno amekuja kutuambia. Kristo amekuja tuweze kumsikiliza.
Kristo amekuja kutuongoza njia ya kwenda mbinguni. Kristo amekuja kutuonyesha njia ambayo inaenda kwa Baba, na ametupa uhuru wa kumsikiliza ama kutomsikiliza. Na uamuzi ni wako. Na sisi tutahukumiwa siku ya mwisho na Mungu. Matendo yetu ndiyo yatakayotuhukumu. Kristo alikuja akafanya kazi yake, mitume walifanya kazi zao, wahubiri wamekuja, tuko na Biblia. Sasa tunaachwa sisi tuamue. Na hukumu ni yetu, ni sisi wenyewe tutajihukumu. Matendo yetu, maneno yetu, maisha yetu, hayo ndiyo yatakayotuhukumu. Tutaenda kuulizwa siku ya mwisho. Je, wewe Mkristo? Je, mimi Mkristo? Niliishi aje? Maisha yangu yalikuwa namna gani? Na tutahukumiwa na jambo moja muhimu, jambo la upendo. Jambo la upendo. Kwa sababu mafundisho yote ya Kristo yako kwenye jina hilo upendo. Ukisoma Mathayo 25, nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa na kiu ukanipa kinywaji, nilikuwa uchi ukanivalisha, nilikuwa gerezani ukaja kunitembelea, nilikuwa mgonjwa ukaja kuniona. Hilo ni neno upendo. Na kwa hivyo sisi tutahukumiwa kwa yale ambayo tunatendea jirani zetu, watu ambao tunaoishi nao hapa duniani. Na hukumu ni sisi, tutahukumiwa sisi wenyewe. Ndugu zangu, dada zangu, mahali popote upo, neno hilo la leo, Kristo mwenyewe amesema, mimi nimekuja kufanya kazi ya Baba, mimi ni mjumbe, nimepewa ujumbe niwapatie. Na jana hata tulisikia kwamba ni kusikiliza neno, kusikiliza ujumbe na kutekeleza ujumbe huo kwa maisha yangu. Na siku ya mwisho tutaenda kuwekwa kwenye hukumu, na sisi ndiyo tutakaojihukumu sisi wenyewe. Mungu hata tuhukumu, matendo yetu ndiyo yatakayotuhukumu. Aidha matendo yetu mazuri ama matendo yetu mabaya. Wewe na mimi tuko na hiyo judgment mikononi mwetu. Tuko na hiyo judgment maishani mwetu. Na ni sisi, swali ni kwamba dakika ya mwisho, siku ya mwisho, mimi nitajibu Mungu nini? Na hukumu hiyo inaanza leo katika maisha yangu nikiwa hapa duniani. Kwa hivyo uamuzi ni wako ndugu yangu, umsikilize Yesu au usimsikilize. Uamuzi ni wako, uishi kwenye giza ama upokee Kristu ambaye yeye ni mwanga wetu, ambaye ametutoa kwenye giza na akatuleta kwenye nuru. Mwenyezi Mungu akubariki. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.